Kwenye Mwenyezi Mungu, yule mwenye aliyebarikiwa, yule aliyebarikiwa kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wa Yesu. Sasa ngoja kidogo. Wewe unakula nyama ya Yesu kweli si kweli?
Ni kweli
Asante. Na damu ya nani?
ya Yesu
Asante. Kwa hivyo nikikuta kwenye glasi kuna damu na sahani yako kuna nyama, uniambie ni nyama ya mtu. Nikae nawe.
iko tofauti.
Oh.
Mwili wa Mungu sio ule mwenye tunayojua, na damu ya Yesu ya Mungu ya mtu ule mwenye tunayojua uwezo ukaikula,
Asante. Ehe. Sasa kidogo mimi nakuja kwenye 9 Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 9:20. 9:20 Mwanzo. Nishikilie hapa kidogo. 9:20 Mwanzo. Fungua hapa 9:20. Soma hapa. 9:20 mpata 20. 20 kwa hapa, kwa hapa 17 19 20 20 20 kwa hapa.
Ndio.
Aha. Aha, anza.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Asante. Kumbe mtu anapokunywa divai mwili wa Yesu anafanya nini?
ndio unalewesha. Ukiikunywa kwa wingi
Ya ndiyo, ngoja, inafanya nini?
inalewesha.
Kumbe kinacholewesha kinaitwaje?
Ni pombe.
Kumbe kanisani mnakunywa nini?
Divai iko kama pombe,
Au seme kama ni nini?
Ni pombe.
ni pombe,
Kama
Ngoja kidogo. Kwa hivyo tulia. Kwa hivyo tunapata kwamba kanisani mnakunywa divai ambapo kwamba ni nini?
ni pombe.
Asante sana. Sasa nyinyi mkinywa kanisani sehemu ya ibada mkanywa pombe, bado watakunywa nini?
Ni pombe bado.
Sasa tunaona. Sasa Mungu anakataza katika 5:17 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu sikia 5 Wakorintho wa kwanza 5:17 kama sijakosea. Kwa hivyo karibuni sana ndugu yangu, tunajifunza tu, hatubishani, na kama kuna ana swali yoyote
Unajua hiyo divai waliitengeneza kwa mfano ya pombe, lakini sio pombe.
inaitwa church wine. Kweli si kweli?
Church wine ndio, lakini wine as alcohol, yes, but it's not
Kweli. Wine nini? Wine nini? Alcoholic ya unaambiwa kunywa kidogo, sio?
ukunywe kidogo, usinywe ulewe.
Okay. Nyingi. Oh, lakini ukinywa nyingi
Hiyo ilitengenezwa kwa mfano, unalewa ndio.
ndio anasema ukinywa nyingi unafanyaje? Ah, asante.
Na ukisema hiyo mkate ni mwili wa Mungu, waliitengeneza kwa mfano ya mwili wa Mwenyezi Mungu.
5:17 Wakorintho wa kwanza jamani. 5:17 mpata.
mwili wa mwana wa Mungu.
Wa pili. 5:17.
Sasa hapo wenye alitengeneza ndo alichanganya ama?
Ujambo ndugu yangu. Unaitwa nani?
Toa maoni, toa maoni.
Naitwa Jack. Naitwa Jack.
Jack. Masaure.
Bara.
Intie.
Antie.
Kelie wach.
Eh? Udo wachamba muma.
17 nasemaje?
Hata ikawa
Vivyo hivyo msikamane 5:27 7 andiko lingine limetoka kidogo lakini tarudi. Vivyo hivyo msikamane mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mlevi au mwenye kutamani. Wacha andiko lenyewe litakuja tu kwenye akili. Sasa ndugu yangu, kwa fupi tusikwende mbali sana. Tumepata kuna baadhi ya katika kanisa Katoliki wanaabudu Mungu wangapi?
Mmoja,
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wangapi hao?
Roho Mtakatifu. Hao ni wanne: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Roho Mtakatifu, wanne.
Mungu wanne. Kwa hivyo kanisa Katoliki mna Mungu wangapi?
Ni mmoja, lakini hao wengine ni watumwe.
Hao ni watume, ni watume
Vile
Sasa ngoja tunakuja kwanza na kwako, tulia tu.
ndio tumewasifungu
Wewe tulia tu.
tunayosema kuna malaika Gabriel, malaika Mikael na wengine.
Mikail, Israfil,
Kila malaika kuna kazi yake. Sio kila malaika huwa anafanya kazi moja. Kuna malaika wa neema, kuna malaika kuleta
upendo.
upendo.
Kuna imani
Yaani sasa ni vile wanasema Bwana Yesu katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila sekta iko na nguvu zake.
Iko na sekta yake. Sasa hebu sikia Yesu anasemaje 17:3 Yohana. Tumuulize Yesu mwenyewe. Je, kila sekta na Mungu wake? Yaani kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa baridi, kuna Mungu wa joto na uwezo wake, si ndio?
na uwezo wake.
Ndio
Hebu tumuulize Yesu sasa. Kwa watazamaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa, usisahau ya kwamba tuko katika mji wa Busia, Kenya, mkabala na Busia, Uganda, na tuko na rafiki zetu, ndugu zetu wa Kristo, na tunajadiliana kwa namna iliyo bora na ni wasikilizaji wazuri. Kwa hivyo tunaomba Mungu inshallah wajalie maneno haya yapate kuingia katika vifaa vyao. Teremka.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho au Mungu wa pekee.
Mungu wa pekee Hakuna mwingine.
Pekee kuna mwingine? Asante sana. Kwa hivyo Mungu ukisikia pekee, hakuna baba, hakuna mwana, hakuna mama, kweli?
Ndio.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni wa
Mmoja tu.
Na Yesu Kristo ametumwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Yule anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Yesu Kristo.
Ah, ndio, kuna jina.
Unajua Yesu Kristo mwishowe alikufa akisema I am who I am. Hakuna Mungu mwingine aliyekuwa yeye.
Ngoja kidogo.
Alikuja kwa mfano wa binadamu kama mimi na wewe.
Sasa usiendelee mbali sana.
Akaanza kutoa kwa mabaya na kutufungulia uzima.
Asante, hebu kidogo kabla hujakwenda mbali. Sio umetaja kitu ambacho kwamba kidogo hakijaingia kwa akili.
Ndio.
Unasema Mungu alipokuwa amefanya nini?
Vile alivyokata roho kwenye msalaba.
Okay, asante sana. Hebu subiri kidogo. Kwa hivyo Mungu wako alifanya nini?
Alikufa lakini akafufuka baada ya siku tatu.
Asante, ngoja kidogo, ngoja. Hiyo siku tatu nani alikuwa anaangalia dunia?
Ni Mwenyezi Mungu huyo huyo bado.
Gani naye amekufa?
Mmoja huyo.
Bwana makaswala kali madinyo.
Yesu
Yesu Kristo alikufa na akafufuka baada ya siku tatu,
Musa mwana wa Musa huyo.
Asikatai.
na
Huyo Musa huyo.
Subiri, ngoja mimi nakuja.
before akufe alisema I am who I am. Lord, please forgive them what they are doing.
Asante. Mimi nakuja.
Wasamehe dhambi zao.
Nasema hivi ndugu yangu.
Ndio.
Tunaomba kidogo tuna subiri, ngoja kidogo.
Kidogo wewe, kidogo.
Ayo, asante sana, ubarikiwe. Sasa angalia, tembea na Yesu. Sasa ndugu yangu, sasa iko hivi.
Yes. Ndio.
Tuendelee vizuri. Unajua palipo na soko hapakosi pia sasa hatuwezi kuzungumza hivyo.
Mwenda zimu.
Lakini sasa ni binadamu lakini kichwa tofauti. Sasa ndugu yangu, mimi sijalazimisha mtu amini anavyotaka, lakini tunajadiliana.
Ndio. Ndio.
Wewe umeniambia kuna Mungu katika ngapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ndio. Hakuna Mungu mwingine atakayekuja kando na yule aliyejenga, aliyeumba mbingu na nchi na akaumba mimi na viliomo.
Sasa hebu nikuulize. Hebu nisomee kitabu kimoja hapa, Timotheo wa kwanza 2:5.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 2:5. Unajua mambo yako wewe ni mzuri, lakini kuna kitu nataka kutoe. Ngoja kidogo utazungumza tu. Hiyo Pasaka yako kuna mwalimu hapa anakufundisha. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Mathayo wa kwanza 2.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Rudia tena vizuri andiko.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Asante. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Bila kitabu imesema ni Yesu Kristo.
Andiko
Ameitwa nani?
Binadamu.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni nani?
Ni binadamu.
binadamu.
Asante sana.
Wewe ni mwanadamu.
Mwanadamu eh? Na mpatanishi kumbe
Unajua Mungu yule alipatia Maria Mtakatifu mwana kupitia kwa Roho Mtakatifu akazaa kiumbe kilichopitia kwa uzao wa mama, akaitwa binadamu, akaitwa mwana Yesu, mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Sasa karibu. Asante, hebu nikuulize.
Beni akakuja akaanza kutuokoa kama sisi, akakuja akafa kwa msalaba kwa dhambi zangu na zako, akatuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na vile alirudi kama amefufuka siku ya tatu, akasema I am who I am.
Ngoja kidogo ndugu yangu, tusikwende mbali, tutapoteza maana.
Ndio kidogo sasa yeah. Akasema I am who I am.
Asante.
Sasa tunaabudu Mwenyezi Mungu aliyetuma mwanaye Yesu Kristo kuja kutu,
Asante, hebu nikuulize, Musa alitumwa na Mungu?
ndio
Kwa hivyo anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Mungu
Hapana, mtume.
mtumwe, ndio yes, nabii
Mtume. Kwa hivyo Musa nabii. Kwa hivyo Yesu ni nabii wa nani?
wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu.
Alitumwa na nani? Na Musa alitumwa na nani? Na Muhammad alitumwa na nani? Wote wanakuwa manabii wa nani? Ama watumwa wa nani? Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani? Sio nani? Asante, umeelewa? Umeelewa vizuri?
Nimeelewa ndio, lakini unanichanganya changanya kidogo eh?
Asante. Hapana, hapana, hapana. Atuchanganye. Pamoja.
Manabii wote walikuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu.
Unajua
Ati?
Manabii wote walikuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe sana.
Walitumwa na Mwenyezi Mungu. Na wote ni watu wana wa Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo. Unajua mimi kitu kimoja najua ni kwamba Mungu si mzazi.
ndio Mungu ni muumbaji.
Mungu ni muumbaji. Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Jinsia ngapi?
Nne.
Mwanadamu wa kwanza ni baba yetu Adam. Mungu alifinyanga udongo. Baada ya kufinyanga udongo, Mungu akapuliza roho.
Akatufinya.
Adam akaamka akapata uhai, kweli si kweli?
Ni kweli.
Alipoona Adamu ameketi katika shamba la Edeni, aliyekuwa yuko pweke, yuko peke yake, akamfanyia mfano wake, akatoa ubavu wake wa kulia ama wa kushoto, akamtengeneza nani?
Kampa
Maria hivyo
Hawa.
Hawa
Huyo mwanadamu wa pili ameumbwa na nani?
na ubavu wa Mwenyezi Mungu wa mwanamume,
kuumbwa na
Asante.
ndio
Mungu
Mwanadamu wa jinsia ya tatu ni Yesu, akazaliwa pasina kuwa na nani?
ndio
uwezo wa Mwenyezi Mungu,
kwa uwezo wa Mwenyezi
Pasina kuwa na mwanamume ama baba kuhusika, kweli si kweli?
Ni kweli.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu,
Alafu jinsia, mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe.
Ndio,
Wazazi wawili walipokutana na Mungu akatia baraka, mimi nikapatikana na wewe, si kweli?
ndio, ndio,
Si kuna wanaume na wanawake wazai
ndio, ndio wako, ndio,
wako eh? Lakini Mungu amejalia mimi na wewe ama wazazi wetu wakatupata sisi, kweli?
ndio.
Kwa hivyo utaweza kusema ya kwamba ni shughuli ya babako na mamako imekuleta?
Hapana, ya Mwenyezi Mungu,
Ni nani? Sasa ndio Mungu alimleta Yesu katika njia kama hiyo pia. Akamleta Yesu pasina baba kwa uwezo wake. Mungu akataka kuonyesha wanadamu anaweza kupata, mwanadamu anaweza kupata mtoto bila nani kumguu.
bila
bila ya mwanamume kumguza.
Kwa maana katika Biblia pia kuna mtu yuko duniani hana baba hana mama na hana moja siku zake. Unamjua?
Hapana,
Waibrania 7:1. Msomee hapo usikie. Huyu ni mtu wa ajabu sana huyu, msikie. Hana mama hata mwanzo siku yake hana.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika
Wapiga.
kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ndio.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala hana mwisho wa uhai wake.
Umesikia ndugu yangu?
nimemsikia.
Anaitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Hana nani?
Hana mama, hana wazazi,
Na wala hana mwanzo nini?
hana mwisho.
Unaona, lakini Yesu ana baba, Yesu ana mama kweli?
Ndio,
Na nyinyi mnasema pia Yesu ana baba, si kweli?
ndio, hana wazazi.
Lakini huyu hana nani? Sasa nani ana shida mwingine hapo?
Ndio.
Sasa mimi sijui, ni Mungu ametueleza bana.
asiye na wazazi huyo ana waliko wote.
Asio na unajua, huyu ndio mara yangu ya kwanza
Sasa unasemaje?
Asiye na wazazi huyo ana waliko wote.
kumsikia kwenye, huyu ndio mara yangu ya kwanza kumsikia kwenye Bible, lakini sisi mwenyewe tulikuwa tunajua yule mtakatifu ni Yesu Kristo aliyezaliwa kwa Bikira Maria kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Ubarikiwe sana.
Na huyu huyu ni wanyu.
Hii ni Biblia, kama una Biblia yako kwa simu leta. Kama una Biblia yako kwa simu ama una Biblia hapa kimbia ulete mara moja. Hii hatuna wetu huyo. Hii ni Biblia yenu.
Hii ni Biblia ya Kristo.
Biblia ya Kristo hii. Sisi Waislamu tuna Qur'an ndio hii. The Holy Quran.
Maandiko yeye maandiko ya Kristo haya.
Maandiko ya Kikristo. Melkizedeki mfalme wa Salemu hana baba hana nani?
Kuhani ndio
Ana which is hata mpaka wa leo yuko.
Sasa si ndio? Kulingana na maandiko hiyo.
Anaishi wapi?
Sasa hapo ndo sijui, tutauliza Mungu mwenyewe. Mimi sina habari.
Okay, sawa, tuendelee.
Sasa umekubali matokeo.
Nimekubali matokeo. Ndio.
Sasa ndugu yangu, jambo la mwisho kabla sija sasa wewe, Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kwa maana unaweza ukapiga neno la Mungu kama linaandikwa. Ndio.
Mtu afiki kwa Baba ama apitie aende kwa Baba mpaka apitie njia nani?
Ya Yesu Kristo.
Barikiwe. Sasa Yesu aliposema ni njia, ni njia kama hii kutoka Busia mpaka Nairobi.
Hapana, ni kufanya mazuri kwenye ulimwengu na
Kufanya kumpata ni
kufuata jinsi anavyotaka kupitia kwa uwezo na kumtendea yale yanayo
yale ambayo
ya mnakuja in the right channel.
yataka. Yeah.
Mnafaa kufanya yale aliyofanya Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa ningependa kitu kimoja, 4:16 Luka. Anza 14. Hapa kuna kulazimisha mtu.
Ndio.
Ni kufundisha, ndio kufundishana. Qur'an nasema la ikra fi din. Usilazimishe mtu, usilazimishe mtu kuingia katika dini. Hatulazimishi.
Ndio.
Sisi tunabadilishana tu ama tunazungumza kidogo, yule anapenda atapenda, sawa?
4:16 Luka 14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Anza 14.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Sasa sauti.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sisi kama tunampenda Yesu, kwa mfano Yesu amesema yeye ndio njia. Yesu yuko mbele, wewe uko nyuma ya Yesu, mimi niko nyuma yako, kisha hao walimu wangu ama wote wako hapa wako nyuma yetu. Yesu akaanza kutembea achiel, ario, adek, Mpaka ndani ya msikiti, ndani ya sinagogi. Na sisi tunajipata wapi?
Sinagogi.
Tunajipata sinagogi. Hii sinagogi nini?
Sinagogi ilikuwa kanisa, kwa maana Yesu hakuwa anabagua kanisa lolote.
Hebu nitolee hapa Biblia hapo nyuma.
Yesu hakuwa anabagua kanisa lolote, alikuwa anaingia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu popote pa mahali penye ameenda.
Asante. Ubarikiwe. Sasa mimi nafurahia maneno yako ni mazuri, lakini wewe na wale waliotafsiri Biblia ni kina nani waliongoza Roho Mtakatifu?
Nao pia walikuwa na Roho Mtakatifu ndio, lakini wa binadamu kama mimi wa kufikiria kama sisi.
Ndio nauliza. Hebu sasa ningependa tuone maneno magumu katika kitabu cha Biblia. Maneno magumu. Fungua tu, fungua tu, fungua tu, fungua tena. Ndio hapa. Hebu muoneshe, muoneshe, nataka some mwenyewe. Pendwa hivi, pendwa hivi.
Wajua mimi
Aha.
msikiti wa
Anza kwanza kusoma hii. Hii inaitwa nini? Hapa, hapa.
hili sinagogi.
Haya. Aha.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi,
Ala, kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
msikiti
Msikiti. Wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu hakuwa Muislamu na hakuwa na hana dini, alikuwa anaingia popote, hana dini, anachagua dini yoyote.
Alikuwa hana nini? Asante.
Ati mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Yesu hakuwa Muislamu, hakuwa Mkristo, alikuwa neutral Christian.
Asante mtu. Asante. Mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Ndio ni mkafiri, lakini Yesu hakuwa mkafiri, alikuwa Mkristo.
Alikuwa nani?
Hey, bana, omba.
Yesu alikuwa mwalimu
Yesu alikuwa mwalimu wa walimu wa kuwafunza madini zote kwa
wanafunzi
Asante.
ujumla
Aha. Kwa hivyo Yesu alikuwa mwalimu wa walimu
wote.
wote.
Asante. Wewe kama unavyompenda Yesu, unasema Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Kwa hivyo unasherehekea nini hiyo tarehe 25?
Christmas, siku ya kuzaliwa ya Yesu.
Christmas, sio kuzaliwa kwa Yesu. Hebu tuulize Biblia. Yeremia 50 52:31.
Mbona tambue Biblia Yesu?
Leo ndio ile siku. Siku ya mchinjo.
Itabidi ushinde.
Sikushinda hapa, tushindane, nafundishana.
Kuja tupokee neno la Yesu.
Okay.
Yeremia 52:31.
Maandiko hayaruhusu mtu kubishana.
Kabisa mwambie.
52.
31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37, hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yehoyakini
Yehoyakini mfalme wa Yuda.
Mfalme wa Yuda
Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa wapi?
siku ya kufungua wawe
Gerezani.
Ala, kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 jambazi anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Kwa hiyo ukisherehekea uhuru wa jambazi ama matunda ya jambazi, na wewe tukufananisha na nani?
gerezani, jambazi
Majambazi.
Na wewe unasherehekea uhuru wa jambazi kwa kufunguliwa kwake.
Unajua hiyo siku jambazi maybe alikuwa anafunguliwa na Yesu pia amezaliwa.
Hakuna maandiko yanasema Yesu amezaliwa mwezi wa tatu kama huu mwezi.
Hao. Na Yesu alikufa
26, 1:26 Luka. Ngoja kidogo nisomee andiko moja hapa nikubainishie Yesu alizaliwa lini. Jifunga funga inshallah, muda wetu ndio huo.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno.
Asante, tulia. Mwezi wa sita ndio malaika anakwenda kumpa Mariamu bishara kupata nini?
mimba ya mwana Yesu.
Kwa hivyo Mariamu akapata mimba yake mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mimba ya Mariamu itakapofika mwezi wa saba itakuwa na mwezi ngapi?
1,
Itakapofika mwezi wa nane itakuwa na mwezi ngapi?
2,
Itakapofika mwezi wa tisa itakuwa na mwezi ngapi?
3,
Itakapofika mwezi wa 10 itakuwa na mwezi ngapi?
Enda tu in short, mwezi wa tisa, mwezi wa tatu ni mwezi tisa.
4.
Okay, mwezi wa tatu. Nao sasa mnasherehekea Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu, badala ya kusherehekea kuzaliwa kwa nani?
Mfungwa maumivu
Yaani mnapindua vice versa. Tarehe 25 mwezi wa 12 mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Kumbe badala ya msherehekea mwezi wa tatu kuzaliwa kwa Yesu, mnasherehekea kufa na kufufuka kwa nani?
wa Yesu.
Asante ndugu yangu, ulikuwa unataka kusilimu.
Unakwenda kusilimu ama nani? Karibu, njoo njoo. Njoo ndugu yangu. Asante. Asante, asante sana. Nafurahia. Tutakutana tena. Yes, ndugu yangu mzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Oulo Sylvester.
Oulo Sylvester. Asante. Mimi naitwa Abubakar Koech, ni Muislamu. Na wewe umeonaje, umeamua kusilimu mwenyewe au umelazimishwa?
Hapana, mwenyewe nimeamua sababu hii dini nimeitamani kuanzia kitambo.
Okay.
Tena mimi nimetamani kuvaa kama nyinyi.
Asante. Utapata kanzu.
Lakini sina uwezo wa kujifikia nini?
Kanzu.
Kanzu.
Tutakuangalia moja, tuweze kwanza kuangalia moja.
Lakini mimi mwenyewe ndio nimeamua. Nimekaa muda mingi sana. Kama nasikia story ya Uislamu,
Ndio.
Nikaona kama dini ya Uislamu ya maana sana.
Ni kweli.
Sasa mimi mwenyewe nataka niingie kwa Uislamu.
Asante. Sasa utaingia katika Uislamu. Weka kidole chako hivi cha shahada. Sawa? Sema ashhadu. Nishikie hapa, nishikie hapa. Sema ashhadu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
alla ilaha illa Allah. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu kwa moja, Allah.
Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu ni mtume wa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka na kwamba Muhammad ni mtume Allah na Yesu ni mtume wa Allah.
Sasa tayari ushakuwa Muislamu. Takbir. Allahu Akbar. Sasa ushakuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim. Wewe unapenda gani ndugu yangu?
Ya mpatie ya Musa.
Musa. Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu amesilimu leo na anaitwa Musa. Kwa hivyo tunazidi kumwombea Mungu azidi kumpanulia kifo chake na aweze kusoma Uislamu, aweze kujua Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu asante sana. Inshallah taangalia kanzu moja pale nyumbani, upate kanzu moja na wewe leo siku kama Ijumaa uende uoge uvae, ukutane ile msikiti ya Jamia ile. Unajua msikiti ya Jamia?
Ile ya chini najua.
Sawa sawa. Ama jazakallahu khair. Asante. Iko pale juu. Pale sasa sijui kama pale kuna kanzu, ununulie japo kanzu moja. Una kanzu safi. Mimi yangu najua ni nzuri lakini chafu. Sasa naam.
Mimi nilikuwa karibu nilizamishwe, lakini sasa wazazi wangu hawakunikubalia mimi nislamike kwa ajili kwetu ni Wakristo wote.
Ndio.
Sasa dini ya Kiislamu kwetu, sijui mtanielewa ama mtanielewa.
Tutakuelewa.
Pale wale mfugo ambao hawastahili kuja msikitini wako pale, ndugu yangu.
Nguruwe. Sasa wewe ukisilimu unasilimu kwa imani yako.
Si ndio? Mtu kuamua kwa imani yake mwenyewe.
Unasilimu kwa imani yako. Imani yako unajua ukiamua wewe.
Na mimi maisha yangu ni kwa imani yangu.
Ndio.
Mimi sitabeba imani ya baba yangu, mimi sitabeba imani ya mama yangu, sitabeba imani ya ndugu yangu, sitabeba imani ya dada yangu.
Ndio.
Mimi mwenyewe nitabeba imani yangu, na hiyo imani yangu ndio itasababisha mimi nilione mbingu.
Sasa. Sasa karibu.
Mimi mwenyewe niko tayari kuislamika.
Sasa taslimu leo ama taslimu lini?
Mimi sina muda, wakati wowote kama saa hizi mimi ndaweza amua tu mimi nikuwe Muislamu tayari.
Msilimishe basi, msilimishe. Okay, sawa sawa. Weka kidole chako hivi. Sema ashhadu.
Ashahadu.
Uko tayari? Karibu karibu, njoo hapa juu hapa. Niwekee mic kwa mdomo huu. Hapa simama tu hapa hapa. Simama pande, angalia kamera huko. Angalia kamera. Haya haya. Soma na nyuma. Sema ashhadu.
Ashahadu.
Wote pamoja.
Ashhadu.
Ashhadu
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 alla
ala
ala
ilaha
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 illa Allah.
illallah.
illallah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu ala illallah illallah. Ashhadu
Ashhadu alla
anna
anna
Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwa kwamba
Ya kwamba hapana
hapana apasaye
hapana pasaye
pasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja,
kuabudiwa kwa haki
ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake,
na Muhammad ni mtume wake, na Yesu ni mtume wake.
na Yesu mtume wake.
na Yesu mtume wake.
Basi unapenda jina gani ya Kiislamu ndugu yangu? Iko eh?
Rahim.
Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Abdurrahman, kuna Abdurrashid, kuna Malik, kuna Hussein, kuna Ramadhan, kuna Idi, kuna Yusuf.
Rahim.
Ramadhan.
Ramadhan.
Yeah.
Asante sana. Karibu sana. Na ndugu yangu
Ameshapewa jina kitambo.
Ushapewa?
Sadiki Saidi Manyasa.
Oh, Saidi Sadiki Manyasi. Karibu sana katika Uislamu. Inshallah basi kwa wafuatiliaji wa chaneli ya Koech Abubakar Da'wa katika Kenya na wale wanaotufuatilia kupitia mtandao wa internet, inshallah mara nyingi kuna watu wanasilimu kama huyu analia anataka kanzu. Waislamu wallahi, una uwezo wa kututumia kanzu uko katika Yemen, uko nchi ya Yemen, uko Kenya, uko Tanzania, ukaweza kutumia kanzu itakuwa ni vizuri sana. Sio tutaki tutumie ni kanzu, mabuibui, majilibabu za kina mama kuvaa kwa watu wanasilimu kwa wingi. Hapa tuko katika mji wa Busia Kenya, na pia anasema paka na kofia, unaona angependa apate kofia na pia vile vile apate nini inshallah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kwa hivyo leo tukiwa katika mji huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo inshallah leo alhamdulillah, katika kameraman wangu pia upande wa pili ni Yusuf kutoka sehemu za Maralal, atawaelezea kidogo inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Leo tuko katika eneo la hii sehemu ya Busia, tumeleta ujumbe ya Mwenyezi Mungu katika hii eneo. Kile tunatumai watu hapa hivi wataingia kwenye dini inshallah taala. Kwa hiyo yote tunasema asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.